Subscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Karibu tena, hii ni AtherTV na update zote kali za town unazipata hapa hapa. Basi nikwambie tu kwamba haujakosea. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini, alafu tena itatokea alama ya kengele. Hebu ibonyeze ili wa kwanza kupata zile updates zote kali zinazo trend na kufanya vizuri. So issue ambayo imekuwa ina trend katika mitandao this time around, it's all about Dogojanja pamoja na Bibi Irene Uwoya. Kama tunafahamu kwamba hii couple imekuwa inaongelewa sana na baadhi ya mambo mengi yamekuwa yanasikika katika mitandao ya kijamii, lakini pande zote mbili zikikataa kuongelea swala la mwenzake. Kwa mfano Dogojanja yeye akiulizwa kuhusu Bibi Irene Uwoya anasema hataki kuliongelea hilo swala, lakini pia Bibi Irene Uwoya naye akiulizwa kuhusu Dogojanja naye pia anakwepa maswali ya namna hiyo. Lakini mzee mzima Soudy Brown aliweza kuongea na mzee mzima Madee Ali. Kama tunavyofahamu kuwa Madee Ali na Dogojanja ni watu wawili ambao wako karibu sana katika swala zima la kazi na mambo mengine kama hayo. Lakini mzee mzima Madee Ali, haya ndio majibu yake baada ya kuongea na mzee mzima Soudy Brown katika Radio ya Clouds FM kwenye Double XL. Hebu sikie hii hapa, alafu kisha una drop comment yako hapo chini kwenye comment section.
Alijikuta akivunja ndoa ya ndugu zetu. Alivunja vunja vipi? Inadaiwa kwamba kuna siku ilitokea mzee baba akavunja amri ya sita na beki tatu. Dada kuja kugundua akakaa kimya. Mzee baba alishtukia mchezo kwamba ameshabainika, lakini huku na huku wife hamwambii chochote. Inasemekana kwamba ndo akaamua kujiondoa mdogo mdogo, hajarudi tena nyumbani kwao mpaka kesho. Mpaka tunakuja mitamboni, waliokuwa wanandoa hao hawashiki simu zao. Sasa ngoja nimvutie waya mtu wao wa karibu, mzee baba Madi. Halo Madi, halo halo. Sasa sijui taarifa za msiba kasikia au taarifa za msiba sijui kazisikia.
Hata umbe
Sheleida Madi, mzee baba, mzee baba, mambo vipi?
Hello? Nani Salum?
Ndugu yako hapa Soudy Brown.
Jamaa alishakuja bwana, nilimpa ule mzigo.
Madi
Tunazika.
bwana, nasikia bwana beki tatu ndo amevunja ndoa ya Dogojanja na Uwoya.
Walikuja tukawaambia waje kwa sababu lile gari ni bovu. Inabidi liendeshwe likiwa lina mafuta. Kwa hiyo inabidi walete mafuta kwanza.
Kwa hiyo Irene Uwoya ndo gari bovu. Ehe.
Yule anachezea Arsenal. Sasa hajarekodi vizuri. Kwa hiyo tukasema bwana, kwa sababu wewe hujarekodi vizuri, inabidi mpira uanze kati tena. Alafu kwa sababu Black End alikuwa refa, inabidi zoezi libadilike.
Na
Ila kesho anakuja.
nani tena huyo? Beki tatu au anakuja Makongo juu au Manzese?
Sasa sijajua kwa nini hajapokea mpaka sasa hivi. Mimi nimemwambia usipokee simu yake kwa sababu yule jamaa akipiga simu tu anakuachia dola nyingi nyingi kwenye simu. Kwa hiyo bora uache kupokea simu yake.
Na alipopata hizo taarifa nasikia Janjaro alipoona kwamba Uwoya yuko kimya ndo akaamua safiri aende Arusha.
Amenyoa nywele, amenyoa panki, na yule mwenzake mwingine amenyoa kipara na shati pia limebadilishwa. Ni kwa sababu gani kuekumba kichana?
Sasa katika swala kama hili, nyinyi kama wanafamilia mmeamuaje? Kwa sababu kinachoelekea sasa hivi watavuana nguo kwenye mitandao.
Sasa hivi ndo tunarekodi wimbo hapa, tukimaliza tunauleta hapo.
Na wewe umeonekana kama umeingilia, kwa sababu pia uliposti ka video unaonekana una kama vile unamuhusia Janjaro, unahusia watu pia ambao wanaingia kwenye ndoa bila kuwajua wanawake vizuri.
Kweli kweli, nimevaa jinzi, nimevaa na t-shirt nyeusi, daktari yupo kwenye mtambo hapa, tunamaliza kurekodi. Basi ndio tutatoka, taanza sasa.
Madi, imekuwaje tena? Au dishi limecheza?
Hata mimi na wajinga kweli wale. Wanapenda sana
Uko wapi mzee baba?
huko huku Vietnam bwana, kuna vita, kwa hiyo nimekuja kupigana.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nasema kwamba wewe kama moja kati ya watu wa Shenga, kwa nini msinge mtafuta Uwoya, Janjaro wakae Hata kama wameachana basi wayamalize kuliko kuvuana nguo.
Sijajua hatujacheza mechi leo, lakini kesho game itaanza.
Sasa mambo gani? Mbona unajibu vitu vingine au ndo dishi limecheza?